Wewe unajua nimetoka kwako, kumbe umeshakuja kunitafuta huku jamani.
Nimeona tu acha nije nyumbani kwako wakati unanipigia simu, mimi nilielewa kwamba tukutane hapa. Kumbe ulikuwa unamaanisha uje kwangu. Yaani hapa kumetokea timbwili. Huyu mke mwenzio mdogo huyu alikuwa hataki niingie ndani. Ndo akaja mume wako akasuluhisha kama hivi. Ndo umetukuta hapa.
Achana huyo mpumbavu, yaani huyo nilimbukeni kabisa. Tuende zetu ndani bwana. Karibu ndani shoga yangu, karibu, jisikie upo nyumbani. Mume wangu huyu ni rafiki yangu, nadhani unamkumbuka.
Yes, of course, namkumbuka. Shem, nashukuru sana kwa kunisaidia hapo nje, maana mke wako alikuwa amekataa kabisa nisiingie humu ndani. Usijali Shem, ngoja mimi nikalale, niwache mzungumze kidogo. We, shoga yangu, mume kweli umepata jamani. Una mume mzuri, mume mwelewa, yani hadi raha.
We mwanamke, hata sijui nikuelezeje. Pilipili usioila shoga yangu, hujui utamu wake wala ukali wake.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
We, huyu bwana macho juu juu kama nini. Hivi jana sijalala kabisa, usiku kucha nimelia kwa sababu yake. Hivi unaweza kuamini, pamoja na kuwa wanawake watatu, lakini huyu mwanaume bado analala nje, harudi nyumbani, na hata akirudi anarudi kwa kuchelewa saa 8 usiku, saa 9.
We, mdomo koma. Kumbe mnapitia mambo magumu hivi. Eh? Mbona anaonekana mstaarabu huyu baba jamani?
Ndo hivyo, kama jana alichonifanyia huwezi amini. Aliniahidi atarudi mapema, lakini ndo kwanza akalala huko. Usione hapa namchekea, ninamchekea tu mbele yako, lakini ninabifu naye vibaya mno.
Maskini rafiki yangu, pole mwaya. Vipi ule mpango wako ambao ulikuwa unasema unataka kununulie gari, umeshamwambia?
Wala hata sijamwambia chochote, ndo nilikuwa nimempanga panga hapo nije nimueleze, lakini naona huko alipopata ndugu yangu panambana sana. Inaonekana mwanamke aliyempata safari hii natamani nimjue, maana kiuhalisia mume wetu anachepuka kabisa na ana mwanamke, na huyo mwanamke amemshika vibaya mno.
Wewe, ina maana huyu rafiki yako hajaondoka tu? Anafanya nini hapa?
We kama nani unasema aondoke? Mtoleni kisirani chenu bwana.
Besti, kwa heri, ngoja mimi niondoke.
Hamna bwana, huyu asikutishe, kaa bado tuna mazungumzo mbona.
Hapana bwana, nisingependa niwe sababu ya ugomvi wenu. Tutaongea siku nyingine, tutawasiliana. Kwa heri.
Alafu besti, mume wangu akiwa anapaki gari huku huwaga anataka kuondoka, inaonekana atatoka nje muda sio mrefu. Si usubiri hapa, anaweza kakupa lifti ujue, kuliko utembee huku kote mpaka ukapate bajaji kule mbali jamani.
Hamna, mbona mimi nimeshazoea, nitatembea tu.
Usikatae bwana, unajua ukikataa utaniuzi tena, mume wangu yule anakuja.
Yaani mkeo anavyoniamini, siku akijua kwamba wewe ndio unachepuka na mimi sijui itakuwaje. Yaani atanikata shingo walai. Maana namjua Zai, timbuli lake halitoisha kabisa. Ndio maana nakwambia punguza na wake zangu mazoea, lakini wewe sasa. Yaani kama Zai ni rafiki yangu sana, ndio maana nashindwa kumpunguza. Hasa anapenda sana kunitafuta na kunieleza matatizo yake. Anakueleza nini? Ananieleza mambo mengi hasa unayomfanyia kama kulala nje. Mimi namwangalia tu.
Wewe ndio unasababisha, lakini mpaka mimi nalala nje, au umelisahau hilo mpenzi?
Jamani, mbona hata sina ninachokifanya? Yaani Zai sasa angejua kwamba amemkabidhi mbwa bucha. Anavyojiamini, mume wangu mpe lifti, rafiki yangu msogeze. Yaani Zai akijua siku hiyo sijui itakuwaje jamani. Umenitoka ujue. Acha bwana, utanifanya nijisikie vibaya.